Wakati Uturuki na Syria zikiwa bado katika majonzi ya kuwapoteza watu pamoja na makazi yao, mataifa hayo pia yamepatwa na tetemeko jipya lililotokea jana na linatajwa kuwa na ukubwa wa 6.4. Mamlaka ya maafa ya uokoaji Uturuki imesema kuwa tetemeko hilo lilitokea saa 2 usiku kwa saa za Uturuki, likifuatiwa na tetemeko la pili ambalo hata hivyo halikusababisha maafa. Vifo vitatu vimetokea katika miji ya Antakya, Defne na Samandağ kufuatia tetemeko hilo la jana. Wizara ya mambo ya ndani ya Uturuki imetoa tangazo la kuwataka wananchi wanaoishi katika maeneo hayo kuhama katika majengo ambayo hayako imara. Serikali ya Uturuki imesema watu wapatao 294 wamejeruhiwa huku 18 wakiumia kufuatia tetemeko hilo la jana. Inaaminika kuwa vifo havikuwa vingi safari hii kutokana na watu wengi kutoishi kwenye maeneo hayo. Nako nchini Syria kuna watu wapatao 470 ambao walijeruhiwa kufuatia tetemeko hilo la jana ambalo lilisikika hadi katika nchi za Misri na Lebanon. Tetemeko hilo limetokea katika kipindi ambacho bado waokoaji wanaendelea kusaka miili katika maeneo lilipotokea tetemeko la kwanza. Abuuyusuf, Azam News.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.